Tuanze, tuko kwa Kang'ei 47, uko pale? Wengine yao ni ukurasa upi? Kang'ei.
48.
Anza hapa. Na wengine ni 48.
Kang'ei na nduguze walivaa matambara. Baadhi yao walitembea nusu uchi huku matambara yakining'inia bila kuwasitiri uchi. Tekenya waliwashambulia miguuni jinsi majeshi yaviziavyo adui katika vita. Chakula walichokila hakikuwafaa ilivyopasa. Walikuwa kama watoto waliovia. Aliyekosa matenge hakuyaepuka mang'ombo. Kang'ei na nduguze hawakuhudhuria shule. Baba yao hakuwa na uwezo wa kifedha na kumwezesha kuwalipia karo. Hali hii ilimkera Kang'ei moyoni kila siku. Alitamani kujiendeleza. Aliwaza na kuwazua. Mwishowe alikata kauli kuanza biashara ya kuuza vitu vidogo vidogo kama peremende, vitumbua, matunda na vinginevyo. Alijitahidi kila kulipokucha. Matatizo yalipomkumba alisimama kidete. Hakutetereka. Aliupiga moyo konde na biashara yake iliinuka na hatimaye ikatia fora. Miaka 5 ilipita na Kang'ei akawa na akiba ya kutosha. Aliamua kununua gari ili arahisishe biashara yake. Alinunua gari lililopendeza mno.
Naye maskini akapata matako humlia mbwata. Kang'ei aliamua kwenda ng'ambo ili aendeleze biashara yake ambayo sasa ilikuwa si ya kuuza vitumbua na peremende tena. Sasa alikuwa muuzaji wa madini aliyoyapata kwa njia ambazo hazikuwa halali. Bila kuwajali wazazi na ndugu zake, Kang'ei aliondoka na kuelekea Marekani. Kweli kinolewacho hupata. Kang'ei alikuwa amemudu nyenzo za biashara yake na kila kulipokucha ukwasi wake ulizidi. Alambaye asali huchonga mzinga. Kang'ei alikuwa amelamba asali ya ukwasi na pupa ya kutajirika zaidi iliyompofusha. Aliwadharau watu ambao hawakuwa na utajiri wa pesa kama yeye. Alikuwa kama mvuka mto aliyemtusi mamba na maangamizi yakawa yamemkodolea macho.
Utajiri wa Kang'ei ulifikia kilele, kisha akaamua kuoa. Alimpata kipusa mmoja aliyekuwa na umbo la kupumbaza. Aliitwa Suzy. Alifanya urafiki naye na baada ya muda mfupi Suzy akawa mjamzito. Walioana na maisha yakawa matamu mithili ya asali. Maisha yao yalikuwa ya anasa tupu. Sinema, vitu vya thamani kubwa, magari makubwa na ulevi. Waliosema kuwa kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, walijua waliomaanisha. Utajiri wa Kang'ei sasa ulianza kuchunguliwa kuzimuni. Kang'ei alichemsha bongo mchana kutwa na usiku kucha. Kila alitenda lilimletea hasara zaidi.
Mkewe alifuja mali kama wasemavyo ponda mali kufa kwaja. Hali hii ilimkera Kang'ei na akaanza kukonda. Alizidi kudhoofika hadi ikawa ni vigumu kumtofautisha na ng'onda. Hakuwa na rai tena. Mkewe alizidi kutunduka. Alifuja mali zaidi na akazini kumzidi paka shumu. Kang'ei alijipata katika biwi la simanzi. Moyoni mwake alijawa na jitimai lisilokuwa na kifani. Alimsihi mkewe asifuje mali wala kuzini, lakini mwanamke huyu alikuwa kama jeta na bunduki.
Nayo msiba maishani hupokezana yenyewe. Kang'ei alianza kuugua maradhi ya moyo. Mara nyingi alizirai na matabibu wa ndwele yake waliadimika kama kaburi ya La baniani. Aliwatembelea madaktari wengi lakini hakupata nafuu. Siku moja jua la asubuhi lilipokuwa likitabasamu kwenye vilele vya mti, Kang'ei alikutwa kitandani akiwa amelegea kama akiwa mfu. Habari za kifo cha Kang'ei ziliwafikia nduguze. Wakati huo wazazi wake walikuwa wameaga dunia huku mamake Kang'ei amemwachia laana. Mipango ya kusafirisha mwili hadi nyumbani ilifanywa. Maiti ilipofikishwa nyumbani, watu wengi waliomkumbuka Kang'ei walimiminika kumzika. Mbio zake za sakafuni sasa zilikuwa zimeishia ukingoni. Kwenda kwake Tenzi na Omo sasa kulimrejesha ngamani. Kwa kweli yakata mbele na nyuma, dunia ni msumeno.
Vizuri. Maisha ya awali ya Kang'ei yalikuwa namna gani? Maisha ya awali ya Kang'ei yalikuwa namna gani? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Maisha ya awali ya Kang'ei yalikuwa namna gani? Nyosha mkono. Naam.
Ilikuwa ya taabu.
Yalikuwa ya taabu. Kwa nini?
Chakula ni shida.
Kupata chakula ni shida. Tusomee sentensi hiyo pale kwenye ufahamu. Tusomee sehemu hiyo yalikuwa aina gani? Naam. Nikumbushe jina?
Charles.
Charles, aha.
Kang'ei na nduguze walivaa matambara. Baadhi yao walitembea nusu uchi huku matambara yakining'inia bila kuwasitiri uchi. Tekenya waliwashambulia miguuni jinsi majeshi yaviziavyo adui katika vita. Chakula walichokila hakikuwafaa ilivyopaswa. Walikuwa kama watoto waliovia. Aliyekosa matenge hakuyaepuka makonde.
Kwa hivyo majibu yako pale. Kwanza walivaa matambara, si ndio? Walitembea nusu uchi. Haya, pia Tekenya walifanya nini? Waliwashambulia wapi? Miguuni. Na chakula walichokila hakikuwafaa, si ndio?
Ndio.
Hivyo tu. Lazima utuonyeshe haya, unapata jibu wapi? Je, Kang'ei alichukua hatua gani kujiepusha na umaskini? Unatusomea, unatuambia haya gapi, unatuonyesha. Alichukua hatua gani? Ndio?
Aya ya pili.
Haya ya pili.
Nianze.
Tusomee sentensi mahali umeona jibu. Iko hapo, sijakataa.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Aliwaza na kuwazua.
Wewe unasoma na ni yeye. Wewe, nimekuambia nini? Ona huyu.
Nilikuwa namwambia.
Unamwambia kwa nini? You give him time.
Aliwaza na kuwazua. Mwishowe alikata kauli kuanza biashara ya kuuza vitu vidogo vidogo kama peremende, vitumbua, matunda na vinginevyo.
Vizuri, si ndio? Alipanda hiyo hatua. Haya. Tabia za Suzi, tabia za Suzi. Suzi.
Namba 3, nambari ya tatu. Nambari ya tatu hujavia.
Ha?
Nambari ya tatu hujavia.
Nimevuka tu mwenyewe. Asali aliyolamba Kang'ei na mziga ni upi? Ni wanawake ama ni Suzi? Ndio maana nilikuwa nataka kuja nikuelezee baadaye, ndio maana nikauliza kwanza tabia ya Suzi. Tufike hapo kwanza.